Na hapo umechelewa. Wewe unafika pale 10:15 unaanza kupiga kelele, kakataa kuchukua fomu yangu. Sheria, kanuni, mwongozo, mwisho saa 10. Naye ni mambo mtu anaweza kwa dharau dharau hivi, kwa dharau dharau muhuri. Kwa mfano kuna chama, na mimi nataka niseme vizuri hapa, serikali chonde chonde, tafadhali tutaonana wabaya watu wa serikali, kwa sababu tulikubaliana kwenye vyama vya siasa ya kwamba kila chama kiseme ni ngazi gani kitadhamini mgombea. Sisi tunadhamini mgombea ngazi ya tawi, na pale kwenye tawi tuna muhuri. Lakini najua wenzetu watani wa jadi kule chini si hawapo. Sasa kama hampo, simkubali tu, goma lishaisha hili. Tukutane kwenye ubunge, kwenye udiwani, kwenye matawi hampo. Kwa hiyo muhuri wa tawi huna. Kwa hiyo kuna chama kimeshaanza kuomba, nimesikia sikia, kwa sababu sisi tunafuatilia. Tumesikia mnaomba huruma kwamba muhuri wa kitaifa utumike kudhamini watu kwenye ngazi za msingi za matawi. Serikali chonde chonde, mtu akikosea hakuna huruma, kwa sababu sheria iliwekwa na sheria ni msumeno. Anayekwenda kinyume na sheria kwa sababu ya ujinga wake hakuwekeza kwenye elimu, na tusiwaruhusu watu ambao wameshindwa kuwekeza kwenye elimu ya vyama vyao wakatoe uongozi kwa Watanzania. Hilo halikubaliki. Hivi mtu ambaye anashindwa kuandika majina yake matatu tumpe huruma, au sio? Kwamba ni majina tu, majina, chukua tu fomu, alafu nasema huyu muhuri hana. Hivi unaweza kuwa taasisi muhuri huna? We haupo. Kama haupo huna sifa. Sasa mwingine anakosea, anakwenda anaambiwa lazima uandike anwani ya chama chako, lakini kwa sababu ndio uko pale oya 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 na nini na kudhani kwamba uchaguzi huu ni mpeche mpeche, unafika pale unaandika box 2115. Fomu ya Kiswahili box maana yake nini? Box maana yake nini? Kasha. Kiswahili tukitafsiri ni kasha, box, kasha. Unatakiwa useme S nukta L nukta P 2115. Jamaa wengi wamepiga box 2115, anauliza box ndo nini? Hapo wewe hujui, wanaita jeuri pale nini? Kwa mfano Mbozi hapa, it's very unfortunate. Mbozi hapa ni bahati mbaya sana. Wameambiwa wewe fomu yako umekosea, inakuondolea sifa ya kugombea. Wakaondoka wakaenda kwenye chama chao, wakajipanga kule, wakatoka hapo wakaenda kukata mahindi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Shamba zima wamekata mahindi. Sasa mahindi ya yule msimamizi wa uchaguzi msaidizi yanakuhusu nini mahindi yake? Makosa ufanye wewe, alafu uende ukakate mahindi yake. Na huu mtindo chama cha ndugu Mbowe ni mtindo wenu, na haijaanza sasa hivi. Sisi tunawakusanyia ushahidi. Madiwani wa chama cha ndugu Mbowe Momba walipohama walikatiwa mahindi pia. Watanzania, hili halikubaliki, halikubaliki. Ujinga wako kisheria, kwa nini unaenda kuutolea hasira kwa mtu mwingine? Sehemu nyingine wameenda kufanya, wameharibu ofisi, vunja vunja vitu pale na nini, inakuhusu nini? Haya, kwa mfano chama cha ndugu Mbowe wengi wameingia Machaka kwa mtindo huo huo, yuko pale amejaa upepo kweli kweli.